Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Zawaju Abdillahi bi Aminati wa hamluha, kuoa Abdillahi, kumwoa Bi Amina na Amina kushika kwake mimba au kubeba kwake mimba. Zawaju Abdillahi bi Aminati wa hamluha, kuoa Abdillahi, kumwoa Amina na Amina kubeba kwake mimba. Kana Abdullahi bin Abdul Muttalib, alikuwa Abdullahi ibn Abdul Muttalib min ahabbi waladi abihi ilaihi. Huyu Abdallah mtoto wa mzee Abdul Muttalib ni katika kijana alikuwa akipendeka mno kwa baba yake. Mzee Abdul Muttalib alikuwa na watoto wengi sana, lakini mzee Abdul Muttalib alimpenda sana kijana wake Abdallah. Sawa, mapenzi yake yalikuwa ni makubwa sana kwake, akipendeza mno, akipendeka sana. Fazawajahu Aminata binti Wahabi, mzee Abdul Muttalib akamuozesha. Alimuozesha nani? Abdallah akaozeshwa na mzee wake mzee Abdul Muttalib, mama anayoitwa Amina binti Wahbi ibn Abdi Manafi ibn Zuhra ibn Kilabi. Utaona pia nasaba ya upande kwa mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuja kushikana na nasaba ya upande kwa baba yake Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi ajmain. Wasinnuhu 18 sana, na umri wa Abdallah ambaye babake Mtume sallallahu alaihi wasallama ulikuwa ni umri wa miaka 18. Umri wa Abdullahi bin Abdul Muttalib wakati huo anamuoa mkewe au wakati anaozeshwa mkewe Aminata binti Wahabi, umri wake ulikuwa ni miaka 18. Wa hiya yaumaidhin min afdali nisai Quraishi nasaba wa mawdhi'a, na yeye Amina zama hizo wakati huo alikuwa ni mwanamke bora katika wanawake bora wa Kikuraishi kwa nasaba na kwa cheo. Walamma dakhala alaiha hamalat birasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndoa ilipokamilika, Abdallah akakutana na mkewe Amina kindoa. Bi Amina akawa amebeba mimba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walam yalbath abuhu an tuwfi baada alhamli bishahraini, hakupata kudumu tena kwa muda mrefu babake Mtume sallallahu alaihi wasallama, isipokuwa alifariki mzee Abdallah akiwa Mtume ni mimba ya miezi miwili katika tumbo la mama yake. Wadufina bilmadinati inda akhwalihi bani Adi bin Abi Bani Adi ibn Najjari, babake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in alizikwa Madina huko, sawa, kwa wajomba zake, sawa, ndio liko hapo. Wadufina bil madinati, akazikwa katika mji wa Madina, inda akhwalihi, kwa wajomba zake Bani Adi ibn Najjar, fuko au koo au kizazi cha Bani Adi ibn Najjar. Fa innahu kana qad dhahaba bitijarati ila Sham, kwani hakika mambo yalivyo, yeye huyu bwana Abdallah alikuwa amekwenda kwa ajili ya biashara wapi? Sham. Fa adrakathu maniyatuhu bil Madina, kifo kikamkuta, kifo chake kikamkuta akiwa katika mji wa Madina. Wa huwa raji'un, hali ya kuwa alikuwa ni mwenye kurejea kutoka katika safari yake ya Sham. Walamma tammat muddatu hamli Amina wada'at waladaha, muda ulipokamilika wa mimba aliyokuwa amebeba mama huyu Amina, alimzaa mwanaye. Walamma tamma min hamlihi shaharani ala almashhuri aqwali almarwiya, sawa. Fastabshara alalamu bihadha almauludi alkarim, ulimwengu ulipata bishara, ulifurahika ulimwengu kwa hichi kilichozaliwa kitukufu, au kwa huyu aliozaliwa mtukufu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulimwengu ulifurahika. Na kwa nini usifurahike aliyakuwa amezaliwa Bwana mwenye baraka, Bwana mwenye baraka, Bwana mwenye rehma, Bwana mwenye huruma, Bwana mwenye fadhila, Bwana mwenye ihsan, Bwana mwenye kheri nyingi? Kwa nini ulimwengu usifurahike? Fastabshara alalamu bihadha almauludi alkarim, ulimwengu kafurahika kwa kuzaliwa kwa mazazi haya ya huyu mtukufu, alladhi batha fi arjaihi ruha aladab, ambaye ameeneza na kutapakaza Bwana Muhammad sallam katika pembe zake zote za kiulimwengu roho ya adabu. Kulikuwa hakuna adabu, kulikuwa kuna ushenzi kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Bwana Mtume sallama kule kuzaliwa kwake ndio ulikuwa mwanzo wa kuanza kupata dunia mafanikio. Watammama makarima al-akhlaq, lakini na kukamilisha zile tabia zilizo bora. Tupo pamoja? Kwa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallama kaja kutufunza adabu. Cha ajabu watu wanakuwa hawana adabu, baadhi ya watu Waislamu. Mtume kaja kutufunza tabia njema, lakini baadhi ya watu hawana tabia njema. Kwa kweli ni mambo yanayosikitisha sana. Mola atupambe na adabu na atupambe kwa tabia njema. Waqad haqqaqa almarhum Mahmud Basha al-Falaki anna dhalika kana sabihata yawmi al-ithnain tasi'a Rabi'i al-awwal. Amedhibiti na kuhakiki almarhum Mahmud Basha al-Falaki anna dhalika, ya kwamba huko kuzaliwa huko kwa huyo bwana mtukufu, kana sabihata yaumi al-ithnain, ilikuwa ni kupambauka kwa siku ya Jumatatu ya tarehe 9 Rabiul Awwal mfungo 6. Kwa kweli kuna tarehe, katika tarehe ya kuzaliwa Mtume kuna kauli nyingi, lakini kauli yenye nguvu ni tarehe 12, sawa, tarehe 12 katika Rabiul Awwal Jumatatu, lakini kuna kauli nyingi, sawa. Almuwafaq liyaumi al-20 min April, ikiwa na sambamba kabisa na kuwafikiana na siku ya 20 katika mwezi wa Aprili, si ndivyo? Miladia hiyo. Kuna kauli nyingi kuhusiana na hiyo tarehe ya kuzaliwa, ni mambo ya tarehe, kwa kunakuwa kuna kauli nyingi nyingi. Wa huwa yuwafaq sanata alula min hadithati alfil, nayo inawafikiana na mwaka wa kwanza kutokana na lile tukio la tembo. Wa kanat wiladatuhu fi dari Abi Talib, na ilikuwa kuzaliwa kwake Bwana Mtume swalla sallam ni katika nyumba ya Abi Talib, bishiibi Bani Hashim, katika mtaa wa fuko la Bani Hashim au koo au kabila. Wa kanat qabilatuhu shifaa ummu Abdurrahman ibn Auf. Wa kanat qabilatuhu, na alikuwa mkunga wake wa kumpokea Bwana Muhammad sallama anaitwa Shifaa ummi Abdurrahman ibn Auf, mama wa Abdurrahman ibn Auf. Walamma ulida arsalat ummuhu lijaddihi tubashiruhu. Walamma ulida, na pindi alipozaliwa Bwana Muhammad sallam, arsalat ummuhu, alituma ujumbe mama yake, lijaddihi, kwenda kwa babu yake, tubashiruhu, akimpa bishara ya kuzaliwa mtoto wa kiume. Fa aqbala masrura, akaja kwa furaha kumuona kijana wake huyo. Wasamahu Muhammada, na akamwita jina Muhammad. Walam yakun hadha alismi shai'a qablu inda alarab, na halikuwa jina hili ni lilikuenea hapo zamani kwa Waarabu, walikuwa na majina yao. Walakin arada Allah an yuhaqqiqa ma qaddarahu wa dhakarahu fi alkutubi allati jaat biha alanbiya'i kat-taurati wal-injil. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alitaka ahakikishe yale aliyoyakadiria na aliyotajwa katika vitabu vilivyokuja walivyokuja navyo manabii na mitume katika Taurati na Injili. Fa alhama jaddahu, Mwenyezi Mungu akapeleka ilhamu kwa babu yake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, an yusammiyahu bidhalika, amuite kwa jina hilo, infadha li amrihi, kwa ajili ya kutekeleza amri yake. Wa kanat hadinatuhu Umma Aymana Barakat alhabashiyya, na alikuwa mlezi wake ni Ummu Ayman, kwa jina anaitwa Barakat alhabashiyya, ammata abihi Abdullah, ambaye alikuwa ni mjakazi wa baba yake Abdullah. Wa awwalu man ardhahu, na wa kwanza kumnyonyesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni bibi mmoja anaitwa Thuwaibatu amata ammihi Abi Lahabi, ni Thuwaiba mjakazi wa ami yake Abi Lahabi. Arradhaa, kunyonya kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana min adati al-arabi an yaltamisu al-maradhi'a limawalidihim fi al-bawadi liyakuna anjaba lilwalad. Wa kana min adati al-arab, ilikuwa ni katika miongoni mwa desturi na tamaduni za Waarabu, an yaltamisu almaradhi'a, kutafuta mwahala pa kunyonya, limawalidihim, kwa wale watoto wao wanaokuwa wamezaliwa, fil bawadi, katika vijiji, vijijini huko wanawatafutia sehemu ya kwenda kuwanyonyesha, wakanyonyesha vijijini. Kwa nini walikuwa wanafanya hivyo Waarabu? Liyakuna anjaba lilwalad, ili awe ni mtoto mwerevu, mchangamfu, mwenye akili nzuri. Wakanu yaqulun, na wao wenyewe Waarabu walikuwa wanasema, kwa nini tunawapeleka watoto wetu wakakulie vijijini kabla ya kuanza kukulia maisha ya kimjimji, ya mjini mjini? Anasema innal murabba fil muduni yakunu kalila dhihni fatira alazima. Innal murabba fil muduni, hakika mtoto anaolelewa katika miji mjini mjini, yeye ni mtoto wa mjini mjini tu, yakunu kalila dhihni, anakuwa ni mchovu wa akili, akili yake imezubaa. Fatira alazima, mvivu wa maamuzi. Lakini mtoto kama atakulia kijijini, tizama watoto wa vijijini ni wachangamfu, wana akili, wanajituma kuliko watoto wa mjini. Mtoto wa mjini ukimwambia panda juu ya mti mrefu hawezi, lakini mtoto wa kijijini ana uwezo wa kuparamia juu ya mti, ana uwezo, utaona anafanya mambo makubwa, anaweza kulima, anaweza kufanya kupasua kuni. Mtoto wa mjini ukimwambia pasua kuni hapo, gogo ile hapa tupasulie kuni, ataanza kwanza kutizama mikono yake kwanza. Cha kwanza atatizama mikono yake. Kwa ufupi, watoto wa mjini hawa ni mjini mjini tu, maneno mengi, lakini hawana lolote. Wewe tembea katika vyuo vingi wanaosoma dini ni watoto kutoka vijijini. Watu wa mjini wenyewe ni Uswahili tu, utasikia ana sauti nzuri lakini hana lolote. Kusoma hataki, lakini ana sauti nzuri huyo. Ndio anaishi mjini kiujanja ujanja tu kwa sauti nzuri tu. Yaani wao wanatafuta vitu vya kutokea mjini, yaani ni vitu vya ujanja ujanja tu. Sasa Sasa usifikiri watoto wanaolelewa mijini wana akili kuwashinda watoto wa vijijini, sio kweli. Ni vitu tu vilitengenezwa kuonekana watoto wa mjini ndio tu wana akili sana kuliko vijijini, lakini sio kweli. Watoto wa vijijini wana akili sana na ni waerevu mno na wanajituma kweli kweli kuliko watoto wa mjini. Ni kujidai tu, mimi mtoto wa mjini, wewe umetoka shamba utakuja kutuambia nini hapo? Ni maneno tu yasiokuwa na maana kwa kweli. Lakini watoto wa vijijini kwanza ndio watoto wanaopenda saizi kusoma zaidi hata kuliko watoto wa mjini. Mtoto wa mjini utampata nani hata kusoma? Yeye anataka maneno mengi kwenye kahawa basi, ujanja ujanja mwingi na nini basi, na kutaka mambo makubwa, madaraka na nini hivyo, lakini hawana mpango wa kusoma wala nini, Uswahili tu. Wanakuja baadaye watu wanatawaliwa na watu wa vijijini, wanaanza kupiga kelele, utatawaliwa na mtu wa shamba. Sasa nyewe wakati mko hapa mjini mlikuwa kwa nini hamkutaka kusoma? Nendeni kwenye vyuo vingi mtakuta wanaosoma watoto wapi? Wa vijijini. Watoto wa mjini tumebakia Uswahili tu, ndio tumebakia hilo. Walikuwa wanasema innal murabba fil muduni, hakika watoto wanaolelewa katika miji, maisha kimjini mjini, yakunu kalila dhihni, wanakuwa akili yao ni ya uchovu, mchovu wa akili, fatira alazima. Sawa? Yani ni mtu ambaye ni mvivu wa maazimio, yani hana akili ya chap. Ndiye nimeona watoto vijijini anatoka yuko zake na kakaptula tu kimechanika chanika kwenye makalio huko, yuko kifua wazi asubuhi na kipande cha muhogo mbichi, anatembea asubuhi baridi. Hivi mtoto wa mjini umpeleke kule, siku moja tu namrejesha hapa mbio tu, vichomi na nini tayari hoi tabani. Ovyo ovyo tu. Wala kule hana hata habari, mtoto wa kijijini hana hata habari. Ustaarabu umetuletea shida. Fajaat niswatu min bani Sa'di bin Bakri yatlubna atfalan yurdi'nahum fakana hadha radhi'u almahmud min nasibi Halimata binti Abi Dhuaib as-Sa'diyya. Wakaja wakina mama wanawake kutoka katika kabila la Saadi ibn Bakri wakitafuta watoto kwa kuwanyonyesha. Fakana hadha radhi'u, na akawa huyu mwenye kunyonyeshwa ambao ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Mahmud, mwenye kuhimidiwa, min nasibi, amekuwa ni bahati ya kupata nani? Ni katika fungo la Halima binti Abi Dhuaib as-Sa'diyya, akapata bahati. Maana kila mmoja alikuwa akienda pale anauliza huyu babake yuko wapi? Babake shakufa, huyu hivi na hivi. Wanaona kwamba hatutopata mshahara mnono na hivi wanamwacha. Sasa Halima akazunguka, akaona moja nimchukue huyu huyu. Kumbe wale wote walikuwa wanamuacha mbora wa viumbe. Allahu Akbar. Basi Halima akawa amepata bahati ya kumchukua Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumlea. Wa ismu zawjiha Abu Kabsha, na jina la mume wa Halima alikuwa anaitwa Abu Kabsha. Wa huwa alladhi, naye ndio yule ambaye kanat Quraishun tansibu lahu rasula sallallahu alaihi wasallama hinama yuriduna alistihzaa bihi, walikuwa wakimnasibisha naye Makuraishi, wakimnasibisha Mtume sallallahu alaihi wasallama na Abu Kabsha pale ambapo walipokuwa wakitaka kumfanyia istihzai na madharau. Unajua watu huwa wanatafuta, mara nyingi binadamu huwa wanatafuta kasoro, hawatafuti nini kule kupatia. Unaweza kufanya kheri nyingi sana, wasizisifu kabisa, wasisifu wala wasikupongeze kwa zile kheri, Wenyewe wakaangalia tu lile kosa dogo tu labda la kibinadamu, umeteleza kidogo tu, ndio wakaanza kukosolea hapo. Yaani yote mazuri yote kama vile hawayaoni. Binadamu wako hivyo. Kwa hiyo haya watu wa hivyo wenyewe wasikushughulishe, kwa sababu hawa huwa wapo tu. Yaani yote anasikiliza hapa, yuko sawa, yuko sawa. Hasemi kwamba huyu bwana kapatia katika 100%, yani amekosea 5% tu, lakini 95 zote kapatia. Hawaangalii ule kupatia kwako, wanaangalia zile dosari zako. Pale pale wanasema suno hajifana jua, hajui kitu yule. Suno hapa alikuwa sema hivi, kasema hivi. Yaani maisha ya ovyo ovyo sana. Kuna watu hivyo. Sasa huwa kuna watu kazi yao ni kukutafutia madosari, hawaangalii kupatia kwako wala kheri zako unazozifanya. Kwa walikuwa wenyewe wanamtukania hapo, kwa wewe baba yako Abu Kabsha wewe. Hadha ibn Abi Kabsha, huyu mtoto Abi Kabsha, yukallamu minas samaa, eti husemezwa mbinguni. Alikuwa anamsemesha hivyo, sema hadha ibn Abi Kabsha yukallamu minas samaa, huyu mtoto wa Abi Kabsha anasemezwa na wahai mbinguni, yani kwa kumfanyia maskhara na kumkebehi kwamba haiwezekani. Lakini tarehe inatuambia wadarratil barakatu ala ahli dhaka albayt, zilimiminika baraka nyingi juu ya familia ya ile nyumba. Alladhina ardauhu, familia ambao walikuwa wakimnyonyesha Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muddata wujudihi bainahum, kwa muda aliokuwa amepatikana mtume kuwa baina ya ile familia, ndani ya ile familia baraka zilipatikana. Na kwa nini nyumba hiyo isiwe na baraka? Lazima nyumba iwe na baraka, kwa sababu wamembeba mwene baraka. Na kwa nini asiwe na baraka? Qur'ani inasemaje kuhusu Nabii Isa? Inasemaje? Waja'alani mubaraka aina ma kuntu, Mola amenifanya mimi kuwa ni mwenye baraka mahala popote nitapokuwa. Nabii Isa. Sasa Nabii Muhammad ni bora kuliko mitume wote. Kwa mahala kiwepo tu ni mahala kuna baraka. Likiwepo jina la mtume tu mahala, jina tu la mtume, hiyo sehemu ina baraka kwa kuwepo jina tu la Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jina tu. Sawa? Paka zimepokelewa hadithi ya mtoto, wewe umepata hasara mzazi, umezaa watoto wako watatu, wanne, wangapi wa kiume, hujamwita jina mtoto wako hata mmoja Muhammad. Hii ni hasara kubwa umeipata wewe. Mwite Muhammad mtoto wako ili upate baraka katika kizazi chako. Sawa? Hey. Kwa hiyo kuwepo tu. Sasa kuna watu wanakuambia mtume bwana ilikuwa rehema yake ni kuanzia pale alipopewa utume miaka 40 na nini. Hapa hamna kitu. Achana na maneno. Mtume alikuwa ni baraka kabla hajaja duniani, watu walikuwa na tabaruku na jina lake tu. Wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma jaahum ma arafu kafaru bihi falanatullahi ala alkafirin. Watu walikuwa na tabaruku na jina tu la Mtume Muhammad liliopo katika vitabu vyao, jina kwa mchezo na tabaruku. Sasa Muhammad mwenyewe yupo sasa, kazaliwa. Kwa nini nyumba hizi zina kheri, zina baraka? Kwa baraka ilionekana. Wakanat tarbu an 4 sanawati, na aliishi zaidi ya miaka 4 katika nyumba hiyo. Walikuwa wakimiminiwa baraka zinazotokana na bwana huyu, bwana wa baraka, Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtume akiwepo mahala, ujue sehemu hiyo lazima iwe na baraka, lazima. Hadithatu shaqqi sadri, somo la tatu, la pili, Tukio la kuchanwa kifua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile Qur'ani ilivyotuambia, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra Inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab ila rabbika farghab. Hadithatu shaqqi sadri, tukio la Bwana Muhammad kuchanwa kifua chake. Kuna mafunzo mengi katika maelezo haya. Wa hasala lahu wa huwa bainahum hadithatu muhimma wa hiya shaqqu sadrihi wa ikhraju hadhi shaitan minhu. Wa hasala lahu, lilipatikana kwake yeye Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa huwa bainahum, ili hali ye Muhammad baina yupo bado yupo baina, ndani ya ile familia, katika ile familia ya Halima Saadia. Hadithatu muhimma, tukio muhimu kubwa, nalo wa hiya shaqqu sadrihi, ni kule kuchanwa kifua chake, wa ikhraju, na kutolewa hadhi shaitan, hadhi ya shaitani. Maelezo haya baadhi ya wanachuoni wameyakataa kabisa. Sasa baadhi ya wanachuoni wamekataa kabisa maneno haya, kwa sababu mtume ni msafi, mtume ni nuru. Isipokuwa hapa kutakuwa kuna hikma kubwa sana ya kufundishwa sisi tushughulike na nyoyo zetu, kutakasa nyoyo zetu, kama alivyoashiria Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen katika kuweka taaliki ya maneno kama haya. Fa ahdatha dhalika, tukio hilo lilianzisha au lilizua inda Halima, kwa Halima, khaufan, hofu kubwa, hofu ambayo ilipelekea faraddatuhu ila ummihi, amrejeshe kwa mama yake. Sema mtoto wa mwenzangu hapa asiji akamkuta mazito hapa nikaja kushikwa mashati hapa. Hapana, akampeleka kwa mama yake. Wahaddathatha qaila, akamuelezea akisema, bainama huwa wa ikhwatuhu fi bahmin lana khalfa buyutina idh ata akhuhu ya'du. Asema bainama huwa, zama ambazo yeye Nabii Muhammad sallama wa ikhwatuhu, na yule ndugu yake, fi bahmin lana, wakiwa katika watoto wa mbuzi wetu, khalfa buyutina, nyuma ya nyumba zetu, idh ata akhuhu, kidogo ghafla akaja ndugu yake, yaadu, anakimbia. Faqala li, akaniambia mimi, wali abihi, na kumwambia babake, dhaka akhi alquraishi, yule ndugu yangu mkuraishi, qad akhadhahu rajulani alayhima thiyabu bid, amechukuliwa na wanamume wawili waliovalia juu yao nguo nyeupe. Faadjaahu, wakamlaza chali. Fashaqqa batnahu, wakapasua tumbo lake. Fahuma, wakiwa wao wawili, wale watu wawili, yasutanihi, wakimtishia kwa bakora. Fakharajtu ana, basi mimi nikatoka mimi Halima wa abuhu na Abu Kabsha babake, nahwahu, tukaenda kule alipo Bwana Muhammad katika nyuma ya nyumba hapo kulikuwa kuna watoto wa mbuzi. Fawajadnahu muntaqa'an launuhu, tukamkuta Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mwenye kubadilika rangi yake. Faltazamtuhu waltazamahu abuhu, nikalazimiana naye kwamba nikamshika nikamkusanya nikaambatana naye na akamambatana na babake pia. Fakulna lahu, tukasema kumuuliza, ma laka ya bunayya, kitu gani wewe kimekukuta ewe mwenetu? Faqala, Bwana Muhammad akaanza kusema, jaani rajulani, wamenijia mimi watu wawili, alaihima thiyabu bidhin, wakiwa wamevalia juu yao manguo meupe. Faqala ahaduhuma lisahibihi, akasema mmojawapo katika wale wawili kumwambia mwenzie, ahuwa hu, hivi yeye ndo mwenyewe? Qala, mmoja akasema naam, ndio mwenyewe. Faaqbala, wakaja wawili, yabtadirani, wakinifanyia haraka, yani wanakuja kwa mwendo wa kasi kwangu mimi. Faadjaani, wakanilaza chali. Shaqqa batni, wakapasua tumbo langu. Faltamasa fihi shay'a, wakawa wanapapasa na kutatafuta ndani yake kitu. Fa akhadhahu, wakakichukua kile kitu walichokuwa nakitafuta ndani ya mwili wangu. Watarahahu, na wakakitupa. Wala adri ma huwa, na sikujua ni kitu gani hicho. Chini hapo Sheikh Muhammad Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah katika taaliki hapo namba 4 anasema baadhi ulamai yunkiru hadha shaq, baadhi ya wanachuoni kwa kweli wanakanusha vikali kupasuliwa huku. Wayaqulu, na wanasema anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume, hakika bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, innama shukka sadruhu lailatal isra'i. Sawa, bila shaka hakika kifua chake kilipasuliwa tu katika ile Lailatul Isra. Na kwenyewe kuna maelezo marefu, lazima watu wanaposoma tarehe wawe watafiti. Usisome tu kidogo kipande kidogo tayari umeshakimbia, sasa unashika kabisa msimamo kako ni yako yako tu. Lazima uwe ni mtu wa kufuatilia vizuri. Sawa eh? Wa amma hadhihi alqissatu falam tathbut, ama hichi kisa hichi kwa kweli hakijathubutu. Wa hadha huwa alaqrabu annaha la tathbut, na hakika kisa hichi ipo karibu zaidi ya kwamba hakijafanyeje, hakijathibiti. Tu pamoja Ni kama vile vile katika kile kisa cha wanasoma qissatul Miraj, al-Isra wal Miraj, yapo maneno ya kweli na kuna hadithi ambazo zile ni za kutunga ziko mle. Sasa sasa unapotaka kuelezea lazima kwanza uangalie kuthibiti kwa habari zimethibiti vipi. Yapo maneno ya sawa na hapo mengine sio ya sawa. Sasa katika kile kitabu cha Isra wal, kwanza viko aina nyingi. Sasa viko vimetungwa kwa habari mbalimbali. Sasa lazima uwe mtafiti, usome tarehe vizuri, alafu uwe mfuatiliaji kwamba hii habari imekaa vipi hapa. Sasa sawa? Wewe ndio utakuwa unaona unaweza kukosoa bana na nini. Mambo lazima yathibitishwe vizuri, uyafanyie tahqiqi. Sawa? Hata ukimwona mwenzako anakuambia hii ina shida, basi ujue kwamba kuna mitazamo mingine inaona kuna fikra hii haijakaa sawa. Hasa jambo linamhusu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwe makini sana. Jambo linamhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiwe makini sana. Kwenye Qur'ani tu unatakiwa makini katika zile aya zinamhusu Mtume, unaona kama zinampelekea kama lawama fulani hivi. Usiende moja kwa moja, njoo kwenye fani huku utakuta kuna masomo ile at-ta'rid, si ndio hivyo? Kuna kufichwa pale. Sasa wanafichwa waumini, anadhihirishwa Mtume, lakini anakusudiwa kumbe ni nani? Tumefichwa sisi. Sasa afu amewekwa Mtume pale mbele, lakini kumbe ni sisi ndio tunakusudiwa. Kwa hiyo sio kila kitu kikija wazi basi ndio chenyewe ndio kinakusudiwa hivyo. Hapana, hapana, hapana. Utakosea sana. Tu pamoja. Sasa kuna watu wenyewe wanachukua habari za juu juu tu, ndio maneno yamevyokuja basi anabeba hivyo hivyo. Na Mtume alikuwa na hadhi ya shetani kwenye moyo wake akatolewa. Basi juu juu tu hivyo hivyo basi, bila kuweka ndani yoyote na kuangalia. Na watu wapo wanaamini hivyo na kushika kwamba Mtume alikuwa na uchafu kwenye moyo wake ndo akaja kumtoa sallallahu alaihi wasallam. Au zile hadithi wanasema Mtume amekuja Jibril akaanza kukabwa sana kwenye Jabal Hira, sivyo? Anigwa sana Mtume mpaka akafikia kutaka kuzimia, anaanguka chini, anaambiwa soma, ananigwa sana. Sasa vitu kama hivi lazima uangalie unazungumza na nani, huyu ni Mtume. Sawa sawa?
Hata zitizame hata zile lugha zilizotumika pale, zitizame vizuri kwanza, hebu tizame. Zitizame hizo lugha zenyewe zilivyotumika pale. Wewe Jibril amfinye mtume kweli? Wewe Jibril unamjua, lakini ana mbawa 600, wao moja mashariki paka akufinye wewe, baki ubado ubaki tu wewe. Yaani kuna mambo mengine kwa kweli lazima kwanza uyatafakari hata unapotaka kuzungumza. Sawa sawa eh? Lazima uyaangalie, utulize akili, sio kinachokuja unasema tu unafyatuka. Hasa jambo linalomhusu nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuwa na subira sana, fanya, nenda taratibu, usiwe na haraka, soma tu vizuri, utaelewa, utamjua mtume ni nani sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sawa sawa eh? Basi wafatu Amina, kifo cha mama yake, kifo cha Amina. Wakafalatu Abdul Muttalib, si ndivyo? Ehe, na malezi ya kumlea Abdul Muttalib, kumlea mtume, si ndivyo? Wakafalatu Abdul Muttalib, na malezi ya babake mdogo Abdul Muttalib. Wa wafatuhu, na kifo chake. Wakafalatu Abi Talib, na malezi ya Abi Talib. Thumma, kisha, inna ummahu, hakika mama yake, akhadhathu minha, alimchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kumtoa kwa nani? Kwa Halima. Watawajjahati bihi ila almadinati liziyarati akhwali abihi Bani Adi ibn Najjari, akaelekea naye kwenda naye Madina kwa ajili ya kufanya ziara ya kuwazuru wajomba baba zake katika kabila la Bani Najjar, Bani Adi ibn Najjar. Wa bainama hiya aidatun, na zama ambazo yeye mama huyo Amina anarudi njiani, adrakatha maniyatuha fi tariqi, basi kifo chake kamkuta njiani. Famatati bil abwai, akawa amefariki katika sehemu ya Abwa. Abwa ni qarya baina Makka wal Madina, ni kijiji kilichoko baina ya Makka na Madina, lakini wahia ila almadinati aqrab, upande wa Madina kinakuwa kiko karibu zaidi wa Abwa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, fahadanathu Ummu Aymana, akalelewa na Ummu Ayman. Wakafalahu jadduhu Abdul Muttalib, lakini akalelewa pia na babu yake Abdul Muttalib, si ndivyo? Abdul Muttalib babu yake Abdul Muttalib. Waraqa lahu, akamfanyia upole sana, akampenda sana, riqatan, mapenzi ambayo ama upole ambao lam tu'had lahu fi waladihi, haujapatapo kuzoeleka hapo nyuma kwa watoto wake. Lima kana yadhharu alayhi, kwa yale yalikuwa yakidhihirikia juu yake, yakionekana kwa Bwana Muhammad sallama, mimma yadullu ala anna lahu sha'nan adhima fi almustaqbal, kwamba inajulisha kwamba hakika huyu kijana baadaye atakuwa ni mwenye jambo kubwa. Wakana yukrimuhu ghayata alikrami, akawa babu yake anamkirimu kwa hali ya juu kabisa katika kumkirimu. Walakin lam yalbath Abdul Muttalib, lakini pia babu yake hakukaa muda mrefu, antufi, akawa amefishwa baada thamani sanawati, baada ya miaka mtume kuwa na miaka 8 min umri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, katika umri wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio hizo aya ukiangalia hamshi chini nasema alam yajidika yatiman faawa, ndio maana yake.
Kwamba Mtume alikuwa anahama uyatima juu ya tukuta ni yatima tukakuhifadhi. Tizama alivyokuwa akilelewa na huyu anafariki, anakuja analelewa na huyu, hivyo bwana Mtume kapitia maisha hayo. Fakafalahu shaqiqu abihi Abu Talib, akalelewa pia na pasuko la baba yake Abu Talib. Yani Abu Talib na Abdallah ni pasuko moja kwa baba na mama. Fakana lahu rahima, akawa kwake yeye ni mwenye huruma, mwenye kumhurumia. Wa alaihi ghuyura, na juu yake alikuwa anamuonea wivu, hataki afanywe jambo lolote baya. Wakana Abu Talib muqilla min almali, na alikuwa Abu Talib ni mchache wa mali, lakini alipomlea tu bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fabarakallahu lahu fi qalilihi, Mwenyezi Mungu akambarikia katika kile kidogo kidogo chake alichonacho katika mali, kichache katika mali alichokuwa nacho. Alipomchukua tu kumlea bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mola alifanyeje? Alimbarikia, kikawa kina baraka, kikawa kingi. Kwa sisi tunachosema ni kwamba bwana Mtume ni mtume mwenye baraka. Mtume Muhammad ni mtume mwenye nini? Mwenye baraka. Utakapo wewe chukua dhamana ya kuwa unamwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, unamtukuza bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unamtangaza bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yako. Kwanza kuna vitu vitatu vya haraka hutovikosa. Kwanza, baraka katika umri, baraka katika afya, baraka katika maisha. Haya ni matatu ya haraka utayapata. Sawa sawa? Alafu utapata kufa vizuri. Hiyo ndio kubwa zaidi. Utapata kufa vizuri. Kifo chako kitakuwa ni kifo kizuri, kwa sababu umekufa ni mtu ambaye ulikuwa unamtukuza na kumtangaza bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hutokufa kama vifo vya watu wengine wale kumpiga vita bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawataki atukuzwe wala atangazwe. Na siri ya utajiri, siri ya mafanikio ni kumtangaza na kumsifu Mtume tu sallallahu alaihi wasallam. Yaani wewe mchukue Mtume muweke katika maisha yako, basi umefanikiwa. Sawa? Kwanza itakuja sura ambayo watu watashangaa. Nje huko utaonekana watu wanakupigia hesabu ya mamilioni ya pesa unayo, kumbe huna mia hata hii hata moja, lakini watu wanakupigia hesabu kwamba wewe una nini? Una pesa yule. Yule ana hela tu yule, lazima awe na hela yule. Lakini kumbe huna kitu. Nini? Baraka za bwana Mtume anakukinga na aibu. Sasa watu wanajua tu wote mtu ana hela tu, ana hela. Kumbe wakati hata huna. Inafikia hata ukimwambia mtu bwana mimi sina, aamini. Kwa nini? Zile baraka za Mtume zimekuzunguka. Mola anakustiri, anakupa nuru za bwana Mtume zinakuzunguka. Wewe toa tu mali yako kwa kumtangaza Mtume, kwa sababu unapomtangaza Mtume ndio umetangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman yuti'i rasula faqad ataa Allah. Kwa hiyo katika miji pakipatikana vikao mbalimbali vya kumwadhimisha bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cha kwanza kutapatikana baraka katika mji. Sawa? Mtu anaweza kuchukulia labda poa tu, bwana hizi maulidi labda za nyumba kwa nyumba, hizi maulidi za mtaa kwa mtaa hizi, labda ni mambo fulani fulani na hivi. Lakini pale akisifiwa Mtume tu, kwa sababu Mtume, uzuri wa swala ya Mtume, ukisoma kwa ria ama usisome kwa ria, baraka unapata, thawabu unapata, na kheri unapata, na peponi unaingia. Hata ukisoma kwa ria ni tofauti na ibada zingine. Hata ukisoma kwa nini? Kwa ria. Si umeelewa vizuri? Sasa pale panabaki baraka, panabaki utukufu, panabaki mafanikio. Lazima watu wafanye vitendo kama hivi. Wala sio jambo baya, jambo zuri tu. Kwa hiyo hayo ndio mambo. Wanasema wakana Abu Talib muqilla min almali, alikuwa Abu Talib ni mchache wa mali. Fabarakallahu lahu fi qalilihi, Mola akambarikia katika kichache chake ulichonacho. Wallahi wewe toa kwa kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kichache ulichonacho utaona kinaongezeka, na Mola tuongezee na sisi ilmu, mali na afya na umri na siha na mwisho mwema. Wakana Rasulu sallallahu alaihi wasallam fi muddati kafalati ammihi, katika muda alikuwa akilelewa na ami yake, mithala alqanaa, alikuwa ni mfano wa kupigiwa, yani alikuwa ni mwenye kupigiwa mfano katika qanaa, kutosheka. Watu hawatosheki tena, watu wafanyeje? Hawatosheki. Hili limekuwa ni tatizo kubwa sana la watu kutokutosheka. Walbu'di ani safasifi allati yashtaghilu biha al-atfalu adatan, na alikuwa mtume yuko mbali mno ani safasifi, na vitu vya hovyo hovyo, mambo ya duni duni, mambo yasiokuwa na maana, allati, mambo ambayo yashtaghilu biha, yanawashughulisha mambo hayo al-atfalu, watoto, adatan, kikawaida. Kama rawati dhalika Ummu Aymana, kama alivyosimulia na kupokea katika hilo Ummu Ayman hadinatuhu, mlezi wake. Anasema fakana idha aqbala waqtu al-akli, ilikuwa ukifika muda wa chakula, jaa al-auladi, wanakuja watoto, yakhtatifuna, wanaanza kunyagia na kunyakua vyakula, kama mnavyofahamu ulaji wa watoto, mwene kunyanyuka na mchuzi, mwene kunyanyuka na wali, mwene kunyanyuka na tonge la ugali, mara chakula kimemwagwa chini. Sawa sawa, hivyo. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye anakula pamoja na wale watu, wale watoto wa namna hiyo. Wa huwa qani'un bima sayuyasiruhu Allahu lahu, Mtume anakuwa ni mwenye kutosheka kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu anakuwa amemfanyia nini, amemrahisishia, kwamba kama ni tonge moja ni hilo hilo, wala anatosheka. Sawa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ajma'in. As-safaru ila Sham, safari ya kwenda Sham. Walamma balaghat sinnuhu alayhi salatu wasalam 12 sana, alipofikia umri Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama wa miaka 12, arada ammuhu, alitaka ami yake, wa kafiluhu, na mlezi wake, safara bitijarati ila Sham, kusafiri na biashara kupeleka Sham. Fasta'dhama rasulu sallallahu alayhi wasallam firaqahu, Mtume akaliona hilo ni jambo kubwa kutengana na babake, sawa sawa, ami yake, kama itakuwaje uniache bwana Basi faraka lahu, akamwonea huruma, akamhurumia, wa akhadhahu ma'ahu, akamchukua kwenda naye. Wa hadhihi hiya rihlatul ula, na hii nayo ndiyo safari yake ya kwanza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walam yamkuthu fiha illa qalila, na hawakuishi, hawakukaa huko katika mji wa Shamu isipokuwa walikaa muda kidogo tu, wakawa wamerejea. Waqad ashrafa ala rijali alqafila, wakatokezea juu ya watu wa msafara. Wahum biqurbi, nao walikuwa huko karibu Busra na Basra, Buhaira Rahib. Fasalahum amma raahu fi kutubihim almuqaddasa min bi'thati an-nabiyyi min al-arabi fi hadha az-zamani, faqalu innahu lam yadhhar al-ana. Anasema fasalahum, akawauliza yule rahib, akawauliza wale watu wa msafara, amma raahu, kutokana na yale aliyoyaona, fi kutubihim, katika vitabu vyao, almuqaddasa, vitukufu, min bi'thati nabii, vinavyoelezea kutumilizwa mtume, min alarabi, kutoka mtume katika mitume upande wa Waarabu, fi hadha zamani, katika muda huu. Faqalu, wakasema kwa kweli si tumetoka huko, innahu lam yadhharu lilan, hivi sasa bado hajatokezea, hajadhihirika hivi sasa. Wa hadhihi alibaratu kathira ma kana yalhaju biha ahli alkitabi min yahudi wan nasara qabla bi'thati rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Wa hadhihi alibaratu, na kwa kweli haya ni mazungumzo kathiran, mara nyingi, ma kana yalhaju, ilikuwa yanazungumzwa biha, maneno hayo, ahli alkitabi, na watu wa kitabu. Mara nyingi ibara kama hizi zilikuwa zikisemwa sana na watu wa kitabu, kwa sababu wenyewe Mayahudi wale na Manaswara walikuwa wamemsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vitabu na walikuwa wanajua nyakati atakayotokea. Kwa hiyo walikuwa wana sema sema sana kwamba itatokea zama hizo na hizo. Kwa hiyo walikuwa wakiona misafara inayotoka wapi? Nchi za Kiarabu kule, wanawauliza hivi, jamani, bado hajatokea Muhammad huyu bwana tumemsoma sisi. Sawa? Qur'ani kama ilivyosema, falamma jaahum ma arafu kafaru bihi falanatullahi ala alkafirin. Harbul Fijar, vita zinaitwa Harbul Fijar. Sawa, tumalizie hiyo. Sawa, tusome hiyo Harbul Fijar. Walamma balaghat sinnuhu alayhi salatu wassalam 20 sana, ulipofikia umri wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 20, hadhara, alihudhuria Bwana Mtume harb alfijar, katika vita vinaitwa Harbul Fijar. Walamma balaghat sinnuhu alayhi salatu wassalam, ulipofikia umri wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam 20 sana, miaka 20, hadhara, alihudhuria Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam harb alfijar, katika vita vivyo vinaitwa Harbul Fijar. Wa hiya harbun, nayo ni vita, kanat baina Kinanatin wa ma'aha Quraishun, ilikuwa ni vita vilivyopiganwa baina ya Kinana na pamoja na Makuraish, wa baina Qais, na baina ya Qais. Sawa. Wasababuha, na sababu yake, annahu kana linnu'mani ibn Mundhir, alikuwa ana Nu'man ibn Mundhir malikul Arab, mfalme wa Waarabu, bilhira, katika sehemu hiyo inaitwa Hira, tijaratun, anayo biashara, yursiluha, anaitumiliza biashara hiyo, kula amin, kila mwaka unapofika, ila suqi Ukadhin, kwenda katika soko linaitwa Ukadhin, ni gulio, magulio yao ya kila mwaka, litubaa lahu, ili auziwe biashara yake. Sawa. Tumeelewana hapo. Wakana yursiluha, na alikuwa akiituma au akiipeleka biashara hiyo, fi amanin rajulin dhi man'a, katika amani ya mtu mwenye nguvu, wa sharafin, na utukufu, fi qaumihi, katika watu wake, liyujizaha, ili aweze kumpitishia biashara hiyo, kuivusha. Kwa sababu zamani Waarabu maisha yao ilikuwa kama hauna nguvu umekwisha, utaporwa kila kitu, sawa, utaachwa mtupu kama ulivyo. Kwa mtu alikuwa na biashara yake anamwangalia nani ni mtume. Ah, wewe bwana ana ukoo mkubwa na ukoo huu una nguvu, unatishika, basi mtu ndo anaweza. Kwa kitizama watu kabla hawajakuvamia wanakwambia ule ukoo wa nani? Ndio alikuwa anaangalia hivi. Sasa ilikuwa ukitaka kutuma biashara yako lazima umuangalie mtu mwenye nini? Mwenye ukoo mkubwa, maarufu, mwenye nguvu, mwenye ujasiri. Ndio biashara yako itafika huko inapokwenda kwa usalama. Tofauti na hapo wewe mwenyewe wanakuua na biashara wanachukua. Nirejee au niendelee? Nirudie. Walamma balaghat sinnuhu alayhi salatu wassalamu 20 sana, ulipofikia umri wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam miaka 20, hadhara harba alfijar, alihudhuria Bwana Mtume katika vita vya Harbul Fijar. Wa hiya harbun kanat baina Kinanatin wa ma'aha Quraishun wa baina Qais.
Ni vita vilivyopiganwa baina ya Kinana na pamoja yao Makuraishi na baina ya Qais, kabila la Banu Qais. Wa sababuha, na sababu yake, annahu, hakika ni mambo ilikuwa, annahu kana li Nu'man, hakika ilikuwa ana huyu Nu'mani ibn Mundhir malikul Arab, mfalme wa Waarabu, bilhira, kule Hira, tijaratun, anayo biashara, yursiluha, anayoitumiliza kila amin, kila mwaka, ila suqi Ukadhi, kwenda katika soko la Ukadhi, litubaa lahu, ili auziwe yeye biashara yake. Wakana yursiluha, na alikuwa akiipeleka biashara hiyo, fi amani rajulin dhi man'a, katika amani ya mtu mwenye nguvu, wa sharafi, na cheo, fi qaumihi, katika watu wake, liujizaha, ili aipitishe biashara ile. Fajalasa yauman, basi akakaa siku moja, wa indahu albaradhi, na mbele yake yupo Baradhi ibn Qais al-Kinaniyu, katika kabila la Qais Bani Kinana. Wa kana fatikan khalia, na huyu Baradhi ibn Qais al-Kinaniyu alikuwa ni jasiri aliyotengwa. Wa kana fatikan khalian, alikuwa ni jasiri mwenye kutengwa, kwa maana kwamba alikuwa ni mshambuliaji, yani ni mtu wa hovyo, sawa sawa. Khalaahu qaumuhu likathrati sharrihi, ametengwa na watu wake kwa wingi wa shari yake. Khalaahu qaumuhu likathrati sharrihi, ametengwa na jamaa zake kwa wingi wa shari zake. Kana fatikan khalian, kwani mtu kwa kweli mshambuliaji, mtu mjasiri, haogopi. Sasa yupo pale katika kikao kile cha yule mfalme, sawa, Nu'man ibn Mundhir. Lakini pia wa Utba ibn Utbatu Rahal, lakini hapo hapo alikuwa mtu mmoja anaitwa Urwa ibn Utba ar-Rahal. Faqala, kwa hapa tunaona watu wangapi wako? Watu wawili, kuna Urwa na Baradhi al-Baradhi, sawa bana. Faqala, mfalme yule akasema, man yujizu li tijarati hadhihi hatta yuballighaha Ukadhin. Asema man yujizu li, ni nani atanivushia mimi tijarati, biashara yangu, hadhihi, hii hapa hii, hatta yuballighaha Ukadhin, ili aweze kuifikisha katika soko la Ukadhi kule Makka. Faqala al-Baradhi, akasema huyu Baradhi ambayo khala'ahu qaumuhu likathrati sharrihi, ambao watu wake wamemtenga kutoka na shari zake. Akasema ana ujizuha, mimi hapa nitaipitisha biashara yako, nitaivusha biashara yako, ala Bani Kinana, kwa Bani Kinana. Faqala Nu'man, Nu'man akasema yule mfalme, innama uridu man yujizuha ala nnasi kullihim, mimi ninahitajia mtu ambaye ataivusha biashara kwa makabila ya watu wote, sio Bani Kinana peke yake. Nataka mtu ambaye ana uwezo wa kuivusha kwenye makabila ya watu wote, sababu ni boda. Yani mfano ukitoka hapa kwetu Shinyanga ukienda mjini kuna kabila la watu, sawa sawa, uweze kuvuka. Unatoka mjini ukifika tu odi Shinyanga, nani labda kule ushirika, kuna kabila la watu wengine uweze kuvuka. Ukifika Mumbu kuna kabila la watu wengine, yani mpaka biashara yako inapofika Mwanza uweze kuvuka kwenye makabila yote. Yani wewe ni mbabe, unaogopeka. Sio kabila kamoja tu kama unaweza kuvuka mjini, sababu ndio wanakujua jua jamaa zako au ndio unawatishatisha, alafu kule unakamatwa. Sema a, mimi nataka mtu ambaye ataweza kunivushia biashara yangu kwenye njia zote za vijiji vyote na miji yote ya makabila mbali mpaka ifike huko inapokwenda. Innama uridu man yujizuha ala nnasi kullihim, mimi nataka mtu ambaye ataivusha biashara yangu kwa watu wote mpaka ifike Maka. Unaona maisha waliokuwa wanaishi hawa jamaa, yaani maisha ya kibabe, maisha ya kikatili, maisha ya ujambazi.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja liyukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, akaja kuwatoa watu katika mahali hii kuweka katika ustaarabu. Faqala Urwa, Urwa naye akasema abaita laana, abaita laana, umeiepuka laana. Umeiepuka nini? Anamwambia yule mfalme sawa, eh bwana, umeiepuka nini? Laana. Akalbun khali'un yujizu halak, yani huyu mbwa aliyotengwa na watu wake ndio akuvushie biashara yako. Sawa, tumwambie hivyo hivyo, akalbun khali'un yujizu halak, yani huyu mbwa aliyotengwa na watu wake ndio ulikuwa unataka akupelekee biashara yako. Ana ujizuha ala ahli sheikh wal qaisumi, akaanza kutaja taja hapa, mimi hapa Nu'man, nipe biashara yako, nitaivusha kwa watu wa sheikh na watu wa Kaisumi, min ahli Najdi, kutoka na watu wa milimani kwa watu wa Najdi, wa Tihama na watu wa mabondeni, nitaivusha. Sawa sawa. Faqala al-Barradhi, Barradhi akasema kumwambia Urwa, atujizuha ala Kinanati ya Urwa, je, na utaivusha kwa kabila la Kinana, kwa watu wa Kinana? Ukumbuke naye huyo ni Barradhi bin Qais al-Kinaniyu, sawa, mpaka kwenye kabila letu ya biashara utaweza kuivusha? Sawa sawa. Qala, yule bwana akasema, wa ala nasi kullihim, sio kwa Kinana tu kabila lenu, na kwa watu wote nitaivusha. Fa asarraha fi nafsihi, akaweka kitu siri ndani ya nafsi yake. Nani aliweka siri ndani ya nafsi yake? Yule Al-Barradhi. Sawa, kwamba lazima nimuue. Umeelewa vizuri? Sababu alikuwa ni mtu mbaya. Watarabbasa lahu, akawa akimvizia na kumsubiri, hatta idha kharaja bitijarat, mpaka alipotoka na ile biashara, qatalahu ghadra, akamvizia akamuua kwa khiana. Kumuua kwa kumvizia, yani mtu unatembea anakuja mtu nyuma yako anakuchoma. Yule bwana Barradhi akaenda kumuua Urwa, yuko njiani anaondoka na ile biashara. Ndio alivyokuwa anaishi hivyo, na akapora ile mali yule mfalme Nu'man. Thumma, kisha huyu Al-Barrad arsala rasula, akatuma mjumbe, yukhbiru qaumahu Kinanata bil khabar, akiwaeleza watu wake wa Kinana kwa kuwapa habari kwamba jamaa, mimi nimeshaua. Sasa nimeshaua. Wayuhadhiruhum Kaisa, akiwapa tahadhari na kabila ya Kaisa ambayo ndo kabila ya nani? Ya Urwa. Sasa kaumu Urwa ambao ndo watu wa Urwa. Sasa jamani, mimi nimeshaua huku, nimeshaua katika kabila la nimemuua Urwa, na huyu Urwa ni katika kabila la Kaisa. Sasa muda wote mnaweza kuja kuvamiwa, kwa hiyo jipangeni. Tu pamoja. Wa amma Qaisun, ama ili kabila la Kaisu hili, falam talbath, halikuchukua muda mrefu, baada an balaghaha alkhabaru, baada ya kufikiwa na ile habari, an hammat, lilikusudia, liliwekania, litudrika tha'raha, ili liende likawahi kulipiza kisasi chake. Kwa nini ameuliwa mtu wetu? Ndio hiyo harbul fijar ilivyokuwa. Naona vita zao zilikuwa ni subhanallah, ni sababu ndogo ndogo tu. Hatta adraku Quraisha wa Kinanata binakhlatin faqtatalu, paka walipokutana Makuraishi na Kinana sasawa katika sehemu inaitwa Nakhla, mtende, sehemu ya mtende hiyo. Faqtatalu, wakaanza kushambuliana hapo. Unaangalia namba tatu, ilikuwa maudhui baina Makka wa Taif, ilikuwa ni maeneo baina ya Makka na wapi? Na Taif, yani sehemu ni mitende mingi, wakaanza kuuana hapo, wakaanza kupigana hapo. Walamma ishtadda albasu wa hamiyat Qais, vita pindi vilivyokuwa vikali, wa hamiyat Qais, na wakawa wakali watu wa Qais, wakawa ni wakali, wakawa wana nguvu. Ihtammat Quraishun biharamiha, Makuraishi wakaenda kujihami katika ile haram, kwa sababu ilikuwa kawaida ukienda kwenda kushika pale ile haram, ile pale Kaaba hivi, hawakuui tena.
Hawafanyeje? Yani sehemu walikuwa wanaiheshimu sana, wanaitukuza sana. Sasa kwa Makuraishi wakawa wametandikwa na kabila la Bani Qais. Sasa Makuraishi wakakimbilia katika nini? Katika haram. Ukifika pale basi wanajua kabisa hapa ni marufuku kufanyeje? Kupigana. Ihtammat Quraishun biharamiha, wakachukua hifadhi Makuraishi ya kujihami katika harami yake. Wakana fihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa ndani yao yupo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma inna Qaisa, kisha kabila la Qais, qalu, wakasema likhusumihim, kuwaambia wagomvi wao ambao ni Makuraishi, inna la natruku dama Urwa, hakika sisi bado ugomvi haujaisha, hatuwezi kuiacha damu ya Urwa. Hatuwezi kuacha damu ya nini? Ya nani? Ya Urwa. Hatuwezi kuiacha damu ya Urwa ikapotea hivi hivi. Sawa bana? Famauiduna ukadhun, ahadi yetu tukutane katika soko la nini? La Ukadh, al-amu al-muqbila, mwaka ujao. Wansarafu ila biladihim, na wakaondoka kwenda katika miji yao. Yuharridhu ba'dhum ba'dha, wakihamasishana na kuhimizana, kupiana motisha na mori baadhi yao wao kwa wao. Falamma hala alhaulu, pindi ulipopita mwaka kama walivyoahidi, jamaat Qaisun jumuaha, wakakusanyika Makuraishi, wakakusanya kabila la Kaisi jumuaha, majeshi yake, yani makundi kundi yao. Jamani, mnakumbuka tuliahidi bado. Sasa kesi yetu haijaisha na yule jamaa. Wakakusanya, wakana timaha Thaqifun wa ghairuha, wakawa pamoja nao watu wa Thaqifu na wengineo. Wa jamaati Quraishun, na Makuraishi wenyewe wakakusanyika, wakakusanya jumuaha, makundi yao, min Kinana, katika kabila la Kinana, wal Ahabishi, na makabila madogo madogo. Wa hum hulafau Quraish, na wao ni wale waliokula kiapo cha kusaidiana, kutendeana wema na Makuraishi. Wakana raisu Bani Hashim, na alikuwa kiongozi wa Bani Hashim Zubair ibn Abdul Muttalib, ni Zubair ibn Abdul Muttalib. Wa mahu ikhwatuhu, na pamoja yake ndugu zake Abu Talib wa Hamza wal Abbas, wakina Abu Talib, wakina Hamza na Abbas. Wa ibn akhi nabii Karim, na mtoto wa ndugu yake Nabii mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Wakana ala Bani Umayya harbun, wakana ala Bani Umayya, na ikawa kwa Bani Umayya Harbu ibn Umayya, yupo mtu anaitwa Harbu ibn Umayya. Walahu alqiyadatu alama, na yeye ndio alikuwa na uongozi mkuu, yani ndio kiongozi mkuu. Limakanihi, kwa nafasi yake na heshima yake, fi Quraish, kwa Makuraishi, sharafan wa sinna, kwa utukufu na umri, alikuwa ndio umri wake mkubwa, ndio mzee sasa, yani yeye ndio uongozi, qiyadatul amma, yani ndio kamanda mkuu wa kuwasimamia wote. Wa hakadha kana ala kulli batni min butuni, na hivyo ndio ilivyokuwa katika kila fuko miongoni mwa fuko Quraish na Quraish, raisun, lazima awepo kiongozi. Thumma tanajazu alharba, kisha wakaanza tena kupambana vita. Kiangalia namba moja, takatalu watasafaku dimaa, wakaanza kupigana na kuanza kumwaga damu kwa sababu wameahidi. Kwa huku kama tulivyoona watu wa Kinana na watu wa Kaisi wakakusanyika tena mali makabila na watu kila mmoja na wafuasi wake, wakaanza tena kuanzisha nini? Vita upya. Haya ndio walikuwa maisha ya Waarabu kabla ya kazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakana yauma min ashaddi ayami al-arab, na ilikuwa ni siku ngumu katika masiku ya Waarabu, haulan, kwa kutisha, vitisho na hali mbaya. Walamma stuhilla fihi, na pale walipohalalisha ndani yake, min hurmati Makka, sawa, allati kanat muqaddasatan inda al-arab, sawa, walipovunja ile utukufu wa heshima ya Makka ambao kwao ilikuwa ni utukufu kwa Waarabu, sumia yauma alfijar, maka ilienda kupigana vita paka pale kwenye nini, Kaaba, ambayo ilikuwa ni marufuku kufanya, wakajihalilishia kupigana katika sehemu ile, ndio ikaitwa yauma alfijar.
Wakadati dairatu dauru ala Qais, na ilikuwa ilikaribia balaa. Wakadati dairatun, na ilikaribia balaa taduru kugeuka ala Qaisin, kuwageukia wale kabila la Qaisi. Si mwanzo waliwatimua wale Makuraishi wakiwapiga wakakimbilia kwenye. Sasa hawa safari hii wakaa vita inataka kuwarejea wao, hata nhazama, sawa, mpaka wakaishiwa nguvu baadhi kabailiha, baadhi ya makabila ya Kaisi. Walakin adrakahum man daa almutaharibaini lilsulhi, lakini aliwahi adrakahum, aliwawahi man daa, yule alioleta aliosimamia wito wa kuwalingania almutaharibina, wale wenye kupigana baina ya makabila mawili, lisulhi, kwa ajili ya sulhu, ala an yahsu qatla alfariqaini, juu ya kwamba wahisabu na kudhibiti wauliwa wakati ya makundi mawili, kwamba jamani, tunaomba sulhu, simama vita ikasimama. Tunaomba bwana tuangalie idadi wapi umeuliwa wengi, wale ambao kundi litakuwa limeuliwa sana, basi hawa watu walioua upande wa pili watoe fidia kwa ili tumalize hii vita hii. Sawa. Faman wajada qatlahu akthar, yule ambaye ataukutwa wauliwa wake ni wengi, akhadha diyata zaida, atachukua dia faini iliyozidia. Fakanat liqaisi ziyadatan, ikawa upande wa Kaisi kuna ziada, ongezeko kubwa la watu waliouliwa. Akhadhu diyataha min Quraishin, wakachukua dia yao kutoka kwa nani? Wa Makuraishi. Wataahada biha, na akachukua ahadi na dhamana kwa jambo hilo Harbu ibn Umayya, yule mzee Harbu ibn Umayya. Warahana, na akaweka rehani lisadadiha, kwa ajili ya kulipa faini hiyo, akaweka rehani waladuhu, mtoto wake Aba Sufyan, kwamba bwana, kama sikuweza kulipa mchinjieni huyu hapa, chukueni mtoto wako mumchinje huyu hapa. Sasa bwana, wa hakadha intahati hadhihi alharbi, na hivi ndio ilivyomalizika vita hii, allati kathira ma tushbihu, ambayo mara nyingi mambo ambayo yanafanana na vitu kama hivyo, hurubi alarabi, vita vya Arabu zinafanana vitu kama hivyo. Tabidauha saghiratul umur, yani vita hivyo zinaanzishwa na mambo madogo madogo, yani vitu kama vile vitu vya kidogo tu, lakini watu wanauana sana na nini. Hiyo ndio ilikuwa hali ya Waarabu kabla ya hapo. Hata alafa Allahu baina qulubihim, mpaka Mwenyezi Mungu alipofikia kuziweka nyoyo zao pamoja. Wa azaha anhum, na akaondosha kutoka kwao hadhihi dalalati, haya mambo ya hovu ya upotovu, biintishari nuri lislami bainahum, kwa kuenea na kuzagaa nuru ya Uislamu baina yao. Hii ndio harbul fijar kabla ya Uislamu na sheria ilianza kufanya kazi. Ndio ilikuwa maisha ya watu kabla ya Uislamu. Walillahi alhamdu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi Uislamu tumeukuta katika hali hii tuonayo na bado tunauchezea. Allahu wa rasuluhu a'la wa a'lam, mtadhibiti na kisha tutakuja kuanza katika hilful fuduli biidhnillahi tabaraka wa taala, pale ambapo tumeupatia Mwenyezi Mungu atupe ufahamu tuelewe zaidi, na pale ambapo hatukufahamu Mwenyezi Mungu atufahamishe biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.